Mkoani Arusha. Wadau wa mashirika yasiyo ya kiserikali wamemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuitangaza nchi kupitia Royal Tour, kwani manufaa yameonekana kwa wingi na kutoa misaada mbalimbali. Akiongea na Upendo TV mara baada ya baadhi ya wageni kutoka nchini Spain kutoa msaada katika kituo cha watoto wanaoishi katika mazingira magumu kijulikanacho kwa jina la Rescue Children Charity kilichopo jijini Arusha, mwakilishi wa shirika la Children and Youth Foundation Tanzania ambalo ndilo lilowapokea wageni hao, Janet Joseph, amesema kupitia Royal Tour ujio wa wageni kutoka nchi mbalimbali umeleta manufaa katika nchi ya Tanzania.
Nipende kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa Patty and Maria kuja huku kote Tanzania kuangalia watoto na wameamua kuwasaidia. Lakini pia nipende kumshukuru Rais Mama Samia Suluhu kwa kuitangaza Royal Tour na kufanya watu wengi sana kutoka nchi mbalimbali kuja Tanzania na kuona maisha yetu yalivyo na kuwa interested kuendelea kuwepo hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana na kimefanya watalii wengi waje Tanzania na kutaka kuinvesti kama Maria na Patty walivyoamua kuinvesti kwenye kituo cha Rescue. Kwa hiyo karibuni sana watalii wengi ambao mnatoka maeneo mbalimbali, msapoti watoto yatima.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kituo hicho cha Rescue Children Charity, Tumaini John, amesema baadhi ya wageni wamekuwa baraka katika kituo hicho, kwani wameahidi kuendelea kuisaidia katika baadhi ya mahitaji yaliyopo.
Na kwa kweli wamefurahia mazingira na wanaahidi kurudi mara ya pili, ambapo itakuwa ni mwakani, na muda wowote watakuwa tayari kuwasupport watoto wetu kwa vyakula, nguo na vitu vingine vingi. Ninapenda kumshukuru Mungu na ningependa kuwaalika wadau wa Tanzania na wa nchi jirani kushirikiana kuja na kutembelea kituo chetu, kuwasaidia watoto kielimu, kiafya, pamoja na kuwapatia chakula, na kingine kikubwa zaidi ni nguo, lakini kikubwa kingine kinachozidi yote ni malazi. Hatuna mahali pa kuwaweka, yani pa kuwalaza mpaka sasa. Eneo tulilonalo halitoshi.
Nao baadhi ya wageni hao wameahidi, wamesema kuwa kazi zinazofanywa na kituo hicho ni kubwa na kuahidi kuwajulisha na kuwaleta wageni wengine wanaojitolea katika maeneo mengine kuja katika kituo hicho.
A lot of love. I saw this here, and I believe that you can always bring another volunteers from other countries and happiness, no matter how little you have.
And now we want to talk with our families and friends to help these children and another orphanage.
Kituo hicho kinawalea watoto wanaoishi katika mazingira magumu kwa kuwapa chakula, malazi na mavazi.